Hii ni Wasafi Media tukiripoti moja kwa moja kutoka katika kanisa la Ngurumo ya Upako lililopo Kisongo jijini Arusha. Tumesafiri hapa ikiwa ni kanisa hili likiongozwa na Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ambapo wametangaza siku ya Jumatano asubuhi kufiwa na mwanaye wa kwanza kabisa anayefahamika kwa jina la Nick Davie, wengi tukimfahamu kama Director Nisher. Nisher amedumu kufanya kazi katika kanisa hili, na ambapo hata hivyo shughuli nzima ya kumuaga na taratibu zote za mazishi zitafanyika hapa, na mpaka siku ya kesho salamu za mwisho kabisa zitatolewa katika eneo hili la Ngurumo ya Upako Kisongo. Sasa sisi tumefika hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia kile ambacho kinaendelea, lakini pia kuzungumza na watu namna ambavyo wameupokea msiba huu na namna ambavyo pia walikuwa wakiishi na Nisher.
Kwa majina naitwa Felix Samuel, ni mmoja wa waumini wa Ngurumo ya Upako. Baada ya kutangazwa kwa kifo cha mtoto wa nabii mkuu Nick Davie, mimi kama muumini kwa kweli taarifa hizi nilizipata nikiwa kazini, baada ya kupigiwa simu na baadhi ya waumini wenzangu kwamba je, umesikia taarifa zilizotangazwa kwenye redio yetu ya Ngurumo ya Upako kuhusu kufariki kwa Nick Davie? Nikamwambia hapana, kwa sababu kazi yangu hainiruhusu kuwa na chombo cha kusikiliza ninapokuwa kazini. Kwa hiyo yani pale pale I was very shocked. Yani nilishindwa kufanya, nilisikia kama nimeingiwa na ubaridi fulani kwa jinsi ambavyo nilimuelewa Nick Davie toka nimejiunga na huduma hii ya Ngurumo ya Upako. Alikuwa ni mtu mnyenyekevu sana, alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu, alikuwa ni mtu ambaye ni mbunifu. Hata tunapokutana naye tunasalimiana vizuri, anakusalimia vizuri sana, na sikutegemea kwamba hiki kingetokea. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa zile, akili ilikataa kupokea kabisa, hata ufahamu ulikataa kupokea. Lakini baadaye nilikaa, ndo baada ya kumaliza kazi nilizokuwa nazifanya, nikaingia kwenye mtandao kuangalia, basi nikaona kama kwenye mitandao nao wamerusha hizi taarifa. Baadaye redio yetu nayo ikaanza kutangaza. Kwa hiyo sasa nikaanza ufahamu kidogo, kaanza kurudi kwamba kweli ndugu yetu ametuondokea. Kwa hiyo huu ni msiba mkubwa sana kwa sisi kama wanangurumo, pia kwa familia ya baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Lakini hatuna la kusema kwa sababu haya yote ni mapenzi ya Mungu. Tunasema Mungu anapoamua kufanya jambo hatuwezi kuzuia, kwa sababu kila kitu kina sababu yake. Lakini kwa kweli tumepokea msiba huu kwa majonzi makubwa na kwa simanzi kubwa.
Nini ambacho Nisher ametuachia kama alama, hasa sisi wanangurumo?
Kitu kikubwa ambacho Nisher amekiacha kama alama ni kwa jinsi ambavyo kazi zake alizokuwa akizifanya, kwa sababu mimi nimekuwa muda mrefu katika huduma hii, nimeona akiwa akijituma. Kwa hiyo kule kujituma na kufanya kazi kwa weledi ni kitu ambacho tunapaswa kujifunza kutoka kwake. Alikuwa mtu mnyenyekevu na mwenye heshima kwa mtu aliyekuwa mdogo na mkubwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tujifunze, na kule ambako jinsi ambavyo kwanza ukisikiliza maneno yake yamekuwa ni mtu wa hekima. Anapozungumza neno la Mungu, anapotoa hekima zake na nasaha zake, hivyo ni vitu ambavyo tunapaswa kujifunza kutoka kwa kwamba mtu huyu kwa kweli alikuwa na vitu vya kimungu ndani yake.
Nimepokea msiba huu kwa mshtuko, lakini pia kwa masikitiko makubwa, kwa sababu Nisher nimefanya naye kazi karibu sana, tumefanya kazi nyingi pamoja, tumeshirikiana katika mambo mengi hapa wakati wa hapa kanisani, lakini pia baadaye hata katika shughuli zingine. Kwa hiyo nina mengi ningeweza kuzungumza kuhusu yeye, lakini jambo moja ambalo ningeweza kulisema, tamkumbuka Nisher kwa ubunifu wa kipekee aliyokuwa nao katika shughuli zake. Alikuwa na mipangilio mizuri sana katika kazi. Wale ambao wamefanya kazi na Nisher kwa karibu watajua ni mtu ambaye yuko very organized, lakini pia ni mtu ambaye hachoki kuboresha taaluma yake aliyokuwa nayo.
katika upande wa production za video namna hiyo. Lakini pia katika mambo yote, jambo kubwa zaidi ambalo ni baraka ni mtu kuwa na utu wema, ile uwezo wa kukaa na watu vizuri, kuzungumza nao, ukafurahi nao, ukacheka nao na ukajumuika pamoja nao katika hali zozote zile. Hilo ni jambo la kipekee sana ambalo Nisher amekuwa nalo, na katika hilo tunaendelea kujifunza, lakini pia ni vizuri watu wote tu kujua ya kwamba kila mtu Mungu amempa muda wake, amempa wakati wake na amempa namna yake ya kwenda. Kwa hiyo pamoja na kwamba tumejumuika pamoja katika msiba huu kumsindikiza ndugu yetu, lakini pia inaturudisha kwetu sisi kama Daudi, Mfalme Daudi katika Zaburi alivyosema, Mungu niwezeshe kuzihesabu siku zangu.
Mimi naitwa Zablon Nkika, ni mshirika wa huduma hii na pia ni mngojezi wa Mheshimiwa Nabii Mkuu. Kijana huyu msiba niliupokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa mimi, kwa sababu nilimfahamu kijana huyu katika huduma kama kijana na pia katika kujitoa sana katika kusaidia vijana, hasa upande wa tasnia yake ya muziki, na hata hapa kanisani alikuwa ni mtu ambaye anasaidia kila kijana ili aweze kuinuka na yeye katika ujuzi wake. Alikuwa ni kijana ambaye anatumia talent yake, yani kipaji chake, vipawa vyake bila kujizuia, na hakusita kumwambia mtu fanya hivi, fanya hiki, ili aweze kufanya vizuri zaidi, akimuelekeza. Hivyo ndivyo alivyokuwa akiishi, nilivyomfahamu mimi, na hakuwa na shida na mtu yoyote. Ni mtu ambaye alikuwa kwa umri wake na uwezo wake aliokuwa nao, angekuwa anapandisha mabega, lakini kwa jinsi alivyokuwa huwezi kuamini kwamba ndivyo alivyo kijana yule.